Tarishi, mwenye kupeleka taarifa. Angelos ni mjumbe, tarishi mwenye kupeleka taarifa. Sasa wale watu wa Mungu wanaopeleka injili kwa watu kuwaonya ya kwamba mwisho umekaribia, tengeneze mambo yenu, hao ni angelos. Na kuruka katikati ya mbingu inaonyesha kwa ile spidi ya kupeleka ujumbe kwa watu kwa njia mbalimbali, kwa njia ya redio, kwa njia ya TV, kwa njia ya magazeti, vijizuu na kadhalika. Sasa hawa watu wanasema kwamba ujumbe wao, mcheni Mungu na kumtukuza. Kiingereza kinasema fear God and give him glory. Fear God and give him glory. Kwa lugha nyingine sema muogopeni Mungu halafu mpeni nini? Tukufu. Mcheni Mungu na kumtukuza. Na akaendelea kusema kwamba kwa maana saa ya hukumu yake imekuja, msujudieni alizifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Watu wamesujudia vitu vingine tofauti kabisa. Wamesujudia wanadamu, wamesujudia wanyama, wamesujudia milima na vitu vingine vyote wamesujudia. Wamemwacha Mungu wa mbinguni. Huyu anaita sasa kwamba nisikieni, hukumu inaenda sasa hivi, imekwisha anza kule mbinguni. Mcheni Mungu na kumtukuza, msujudieni, pigieni magoti yule ambaye ameumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji na vyote vilivyomo. Huyo ndiye mumtukuze, huyo ndiye mche. Ni mwito tunaitwa kwamba wakati hukumu inaendelea tuachane na ibada zile ambazo ziko kinyume na maagizo ya Mungu. Sasa achana nazo, usiwe na miungu mingine. Kama kuna kitu kingine ambacho unakisujudia kwamba unapiga magoti mbele za mwanadamu, acha, msujudie Mungu wa mbinguni. Acha. Hakuna mwanadamu hapa duniani anayestahili kusujudiwa au kupigwa magoti, hakuna. Hii inazungumzia katika mambo ya dini. Katika mambo ya makabila yenu huko mimi siyajui, maana kuna makabila mengine ambayo unaona kwamba mwanamke anaposalimia lazima afanye nini? Akae chini, awapige magoti. Hao ni ya kwenu kwenye kabila lenu huko. Nazungumzia kwa ibada. Usimsujudie mtu yoyote hapa duniani aliyezaliwa na mwanamke na baba yake kwa ibada, halafu unajieleza mbele zake. Hakuna kitu kama hicho kwa Mungu. Sasa msujudieni tu peke yake aliumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Hawa wengine wote hawa no, decidedly no. Kuna kusujudia hao. Biblia inasema hivi katika kitabu kile cha Mhubiri sura 12 mstari wa 14, anasema mambo yanayochunguzwa. Ni mambo gani ambayo yanachunguzwa? Biblia inasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la asili, likiwa jema au likiwa baya. Kila kazi, kila matendo tunayofanya yataletwa hukumuni, yakiwa ya asili au ya peupe, liwe jema liwe baya, litaletwa hukumuni. Ninajua kwa kawaida wanadamu hata sipomcha Mungu anapofanya mambo mabaya tunajificha, si ndiye? Na wauliza tunajificha, si ndio? Sasa mbona mmenyamaza huko? Ninawauliza tunajificha? Semeni ndio. Mkisema hapana ningeshangaa, bado mimi ni mwanadamu. Nimefanya mambo mengi sana. Kabla ya kwanza kumwabudu Mungu nilikuwa na shughuli zangu nijua mimi mwenyewe. Nyingi tu niulize. Mojawapo ya kuiba mioyo ya watu. Nilikuwa machungani huko, tunachunga ng'ombe huko, tunakwenda ng'ombe ya watu. Viazi vya watu tunaona viba tu. Maana kitu sisi hatukufikiri kwamba tunaiba. Tulifikiria kwamba ni ujasiri tunateua. Ukisikia ni amekwenda kuteua ni kwamba amekwenda kufanya nini? Ameiba. Sasa lakini vile vitu tulikuwa hatuchukui. Yani tuchukue wazi wazi. Mnamwacha mwenzenu yuko pale ana nani analinda hivi, anaangalia. Kwa hiyo miwa kaka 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 mbio. Navyo polini kwenda kuchunga ng'ombe kwenda kula huko. Viazi navyo upesi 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 tayari kwenda kuchoma huko polini huko. Ni ujinga tu, nyumbani vyakula vipo tena njaa haipo, lakini tu kuonyesha kwamba uko jasiri, uko imara, hutikisiki.
Unaweza kufanya venture. Tulikuwa tusemi kuiba, venture. Kwa ni venture hiyo. Lakini yote hayo sasa Mungu ataleta wapi? Hukumuni. Kwa hayo utahukumiwa. Uzinzi wote unaofanya mahali popote pale Mungu atahukumu. Mtu mmoja nimshangaa. Alikuwa mtu mwenye cheo kabisa kanisani kwa kanisa moja hivi. Sasa yeye pombe alikuwa hanywi hadharani. Yeye alikuwa anakunywa pombe nyumbani, lakini imekaa kwenye chupa. Sasa ukiingia pale, sasa tulikuwa tunakunywa chai, imefanya nini? Imeisha. Baadaye tukagundua kwamba kumbe anakunywa nini? Pombe. Imekaa kwenye sasa, tulikuwa tunakunywa chai, sasa imefanya nini? Lakini tunashangaa. Yaani masaa yote yamechangamka tu, yamechangamka tayari. Karibu karibu watu wa Mungu. Karibu sana watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Hey, tunashukuru sana watu. Hey, karibu karibu jamani. Amechangamka kweli kweli, kumbe ni pombe namchangamsha. Hayo yote weke chupa, weke nani pombe kwenye chupa uje kwa asili, Mungu ataileta hukumuni. Yote hayo na mengine ambayo sijataja hapa ataleta hukumuni. Mathayo 12:36 asema kwamba basi nawaambia kila neno lisilo maana, kila neno ambalo mwanadamu anatamka lisilo maana, watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Umbea wote ule unaopepeta mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba, utaletwa hukumuni. Waongo wote maneno yao yataletwa hukumuni. Chochote halipiti neno, halipiti. Matusi yote tunayotukana yote, pumbavu kabisa wewe, angalia kichwa kama ng'ombe hivi. Wewe unaona starehe, umestarehe pale kwa maana nimemtengeneza. Hebu muone huyu, miguu kama ya bata. Wewe mtoto gani wewe, mdomo kama mwiko. Yaani maneno na hasa akina mama ninyi. Akina mama kule maneno ya kule jikoni kule mnaofanya mabinti zenu wale yataletwa hukumuni. Hebu muone huyu, hata alijua kupika ugali. Wewe ni binti wa wapi wewe hapa? Kichwa unafikiri ni papai. Na binti amejamaza kimya. Mungu atahukumu kwa nini? Kwa haki. Hasemi lolote. Pumbavu, huna akili, mtoto wa hovyo kabisa. Si kwa nini nilikuzaa? Laiti ningejua nisingekuzaa. Hukumuni. Hukumuni. Inaenda huko. Maneno yote ndio nasema ya kipumbavu ya hovyo yataletwa hukumuni. Ujue kuanzia leo kipimo cha hukumu. Je, hiyo hukumu tunapimwaje? Biblia inasema kwamba katika Yakobo 2:10-12. Yakobo 2 mstari wa 10 mpaka 12 anasema kwamba maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote. Umeshika mambo yote lakini katika neno moja umejikwaa, umekosa juu ya yote. Kwa nini? Sasa kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Aha, hii si ni amri kumi hizi? Hii ni mojawapo ya amri ngapi? 10. Na hapa Yakobo, mtume Yakobo amekoti mbili tu. Anasema yule Mungu aliyesema ya kwamba usizini, ndiyo huyo amesema ya kwamba usiue. Ndiyo amesema ya kwamba usiwe na Mungu mwingine. Ndiyo amesema ya kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ndiyo huyo amesema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Na ndiyo huyo amesema ya kwamba usiibe. Huyo huyo amesema ya kwamba usimshuhudie jirani yako uongo. Na ndiyo Mungu huyo huyo amesema ya kwamba usimtamani mke wa jirani yako. Kama ulikosea, kubali kosa hilo, kwa sababu uliyemuoa si ulimchagua mwenyewe, kuna mtu alikuchagulia. Sasa cha msingi, endelea kumtengeneza huyo mwanamke, umweke vizuri kwa mavazi na muonekano, angalau hata matumizi ya pesa nao simbanie kupita kiasi. Si ni mbaya unavyomuona wewe, mtengeneze sasa angalau matumizi madogo madogo ya kwamba Anapokuwa hapo nyumbani asihangaike, mpatie angalau hata kwa juma angalau anakuwa na milioni 2 hapo jikoni kwa ajili ya matumizi madogo madogo, ili aje afanane na wengine. Usitamani mke wa jirani yako, sitamani. Ukimweka vizuri atakuwa mzuri huyo. Ha, utaniambia mimi sasa kwamba kwa maana yeye alisema usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Sheria zote zingine umezishika, lakini ya Sabato huishiki. Umevunja sheria. Sasa mimi siabudu mwingine, sitaji na Mungu bure, sifanye shughuli uongo, mimi sitamani mke wa mtu, sina namna gani, lakini mimi nasali siku ya Jumapili, nafikiri Mungu anakubali, atanikubali tu. Kwenye hukumu ya kwamba umekuwa ni mvunja sheria. Aliyekosa juu ya moja amekosa juu ya mangapi? Ya yote. Hakuna sio kwamba nimepata marks 90 na 99 kwa hiyo tena mbinguni, hakuna. Ni 100%. Hakuna. Biblia inasema kwamba semeni ninyi, 12, semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Zile amri za Mungu zile ni sheria za uhuru, sio za utumwa. Lakini wale ambao wanaziasi kwao inakuwa ni sheria za utumwa, wanafungwa nazo. Haya, nenda ukaibe, utaona Rwanda nyumbani kwako. Nenda ukaibe Rwanda nyumbani kwako. Haya, nenda kazini usipochoma na moto. Uzini ufumaniwe, ndipo utakumbuka sheria ya Mungu kwamba ni sheria ya uhuru. Nenda. Nenda kaibe, wasipokufunga matairi hapo barabarani. Wakukamata tu uombe, yani uombe sio kama kukamata tu matairi na petroli juu. Wanawasha hao, utajijua wewe mwenyewe, utajiongezeka mwenyewe ukimbie au usikimbie na moto huu. Hii sheria ya Mungu ni sheria ya uhuru. Mimi sasa niko huru namna hii, niko huru kabisa. Hata nikutana na polisi sawa sawa tu. Sawa sawa. Sina shida. Sasa semeni kama ninyi na kutenda kama watu watahukumiwa na sheria ya uhuru. Tutahukumiwa na sheria zile amri 10, ndio kipimo cha hukumu. Kwamba kwa kweli huyu mtu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, fine. Anaruhusiwa. 1 2, amekosea hapa. Huyu huko. Na wewe umeshajifunza kwenye mkutano TUMEKARIBIA NYUMBANI, ndugu mtazamaji na msikilizaji, umejifunza, umeelewa. Hauna udhuru mbele za Mungu. You have no excuse at all before God. Unaajibika kikamilifu siku ya hukumu. Maana unajua ukweli sasa hivi. Sikia, tunaambiwa hivi kwamba muombezi wetu ni Yesu Kristo. Katika Danieli 17 mstari wa 13, Danieli 7 mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, nikaona katika njozi za usiku, na tazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Huyu ni Yesu Kristo. Wakati kile kiti cha enzi, amekaa kwenye kiti cha enzi, alafu hukumu imewekwa, vitabu vimefunguliwa. Sasa nikaona mmoja aliye mfano wa mwanadamu anakuja mbele ya kiti cha enzi pamoja na mawingu na umati wa malaika. Halafu wakamleta mbele ya mzee wa siku. Ni nani huyo? Ni Yesu Kristo mwenyewe. Katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza. Yohana anasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Yaani nawaandikia haya ili kwamba msimwasi Mungu, msiasi maagizo ya Mungu. Yohana anasema nawaandikia haya ili msiasi amri za Mungu. Zio kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka 17, msiasi amri hizo. Ndio maana nawaandikia haya kwamba na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mwombezi wetu kwa Baba mbele ya kiti cha hukumu, hukumu inaendelea sasa hivi, ni Yesu Kristo tu ndiye Biblia inamtambua. Unaweza kuchagua yoyote mwombezi kwamba mimi nitakuwa naombea na Petro, Kwa hiyo Mtakatifu Petro uniombee kwa Mungu. Sawa sawa. Huo ni uchaguzi wako. Unaweza kuchagua Yohana. Sawa sawa. Na kuombea Yohana haina neno. Unaweza kumchagua Gabrieli, Malaika Gabrieli, Malaika Gabrieli uniombee kwa jumla. Sawa sawa, mchague. Unaweza ukachagua Mariamu, mamake na Yesu Kristo, kwamba Mariamu naomba uniombee kwa Mungu. Sawa sawa, ni uchaguzi wako. Ni mapenzi yako. Lakini Mungu yeye amemweka Yesu Kristo kuwa mwombezi wa wanadamu. Hao wengine waliochagua hana habari nao. Hao wengine waliochagua hana habari nao, yeye ana habari na Yesu Kristo. Na maandiko yanashuhudia kwamba na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki peke yake. Hatuna mwingine. Hatuna. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Wahindi wote, Waafrika wote, Wazungu wote. Mpatanishi wao mbele za Mungu ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna mwingine. Kama umechagua mwingine kwamba huyu ndiye mimi atakuwa mpatanishi yangu, unapoteza muda wako. Hakuna kitakachoendelea zaidi ya kuwa mtu wa kupotea. Sikia Biblia inasema hivi, Mhubiri sura 12. Sasa tufanye nini wakati hukumu inaendelea? Tufanye nini? Mhubiri 12 mstari wa 13 na wa 14 anasema hivi, hii ndio jumla ya maneno. Hii ndio jumla ya maneno, ndio summary. Yaani hapo sasa ana summarize huyu mtu wa kitabu cha Mhubiri anaweka muhtasari sasa. Anasema hii ndio jumla ya maneno, yote yamekwisha sikiwa. 1, mche Mungu nawe uzishike amri zake. Wakati hukumu inapoenda sema mche Mungu nawe uzishike amri zake. Maana kwa ujumla ndio impasayo mtu. Haimpasi wanyama hawana sababu ya kushika amri za Mungu. Wanyama hawana sababu ya kushika amri za Mungu. Kwanza wenyewe hawakuokolewa na Yesu Kristo. Hawakuokolewa kwa hii kwa na Bwana wetu, hakuwafia msalabani wanyama. Lakini mwanadamu yeye anapaswa kushika amri za Mungu. Kwanza amefiwa na Yesu Kristo, licha ya kwamba aliumbwa na Yesu Kristo kwa mfano wake. Hiyo ndio jumla hiyo. Mambo mengine yote utakafanya, lakini hili, shika amri za Mungu. Mche Mungu na ushike amri zake. Kwa maana Mungu ataleta hukumu ni kila kazi pamoja kila neno la asili, likiwa jema au likiwa baya. Sasa kwa sababu hiyo fanya hayo tu, mche Mungu alafu shika amri zake. Usifikiri ya kwamba Mungu atasema ya kwamba lakini kwa kuwa kiongozi fulani wa dini ndiye alifundisha hili basi anyway namna umejifunza amri za Mungu ziko kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka 17. Na mapema niwaambia kwamba ukiona kwenye kitabu chochote kile cha dini amri zimeandikwa kinyume na zile ambazo ziko kitabu cha Kutoka, ujue kwamba hizo amri sio za Mungu, ni mapokeo ya wanadamu. Na Mungu hakubali ibada ile ambayo imejengwa juu ya mapokeo ya wanadamu. Anasema wote ambao wananiabudu kwa kufuata amri za wanadamu wananiabudu bure. Hakuna matumaini ya uzima wa milele. Sasa fanya maamuzi kumwabudu Mungu sawa sawa na maandiko yake. Mche Mungu halafu shika amri zake, maana hukumu inaendelea juu mbinguni sasa hivi, na atahukumiwa kwa kuangalia zile amri 10 za Mungu. Jioni ya leo wangapi sema Mungu tusaidie, tusaidie, utupe uwezo tukuche wewe, ili hukumu itakapotupitia. Maana majina kule mbinguni yanaitwa, majina yanakubaliwa, majina yanakataliwa, majina yanakubaliwa, majina yanakataliwa. Isiwe kwa jina lako likakataliwa, uwe miongoni mwa watu ambao jina lake itakubaliwa kwa sababu limcha Mungu na kushika amri zake. Wangapi wanasema Mungu tusaidie? Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Ningeuliza jana, wengine hawakuwepo, huenda kuna wengine wangesema kwamba Mungu nisaidie. Wenzangu jana pata nafasi ya kujitoa kwa ajili ya ubatizo, sikuwepo, Lakini naomba kwamba leo hii na mimi kama ikiwezekana, maana leo tuliwaombea wale watu, tuliwaombea. Mungu nisaidie mimi niwe miongoni mwa wale ambao watabatizwa, wako tayari kushika amri zako, wabatizwe kama walibatizwa, wakuche wewe. Kama hukuwepo, wale walikuwepo msakatulia tu. Wale ambao hawakuwepo, sasa naomba ombi la pekee kwa ajili ya mimi, nataka na mimi nibatizwe. Anyosha mkono juu kama hapo ndani. Popote pale ulipo, huko kwenye vituo vyetu, sehemu mbalimbali, nchi nzima. Jana kama hukuwepo wakati ambapo watu walipewa nafasi ya kufanya maamuzi ya kubatizwa, lakini leo umekuja na unataka ya kwamba na wewe uombewe kama wale wa jana walivyoombewa, tayari kwa ubatizo, nyosha mkono wako juu. Jana watu walitoa watu wengi sana. Inawezekana kwamba leo watu hawajaja. Kesho tutaendelea kutoa mwito huo, lakini ndaomba kwamba wale wote sasa kwamba Mungu tusaidie. Najua kuna wengine kwenye vituo huko, sehemu za Malia huko na sehemu zingine wamenyosha mikono yao kwa ajili ya ubatizo. Tusimame tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni uliye mwema, tunajua wazi kupitia maandiko matakatifu ya kwamba hukumu inaendelea juu mbinguni. Maisha yetu yanachunguzwa kwamba je, tunakwenda sawasawa na neno lako? Je, tunastahili kuingia mbinguni na kupewa heshima ya kuishi milele? Lakini hatuwezi kushinda hiyo hukumu mpaka Kristo umekaa ndani yetu, umetutakasa, umetusafisha, umetupatia Roho Mtakatifu kwa kiongozi wetu. Tunakusihi Mungu wetu utufanyie hivyo, utuandae kwa ajili ya makao ya milele. Sehemu zingine mbalimbali, sehemu za Kahama watu watayari kwa ubatizo, sehemu za Bariadi, Malia, Mafia, Zanzibar na sehemu mbalimbali, kuna watu wamenyosha mikono yao juu, wanataka wabatizwe kama Yesu alivyobatizwa na hatimaye wapate nafasi ya kuingia mbinguni. Wabariki watu hao, uwe pamoja nawe Bwana, maamuzi yao na ukaya cement, wasimame imara mpaka siku atakapobatizwa. Tunapotawanyika usiku huu wa leo kuelekea huko majumbani mwetu, tuombe ulinzi wako, tuombe kwa jina la Yesu, amen. Karibuni tena kesho katika mikutano hii ya Tumekaribia Nyumbani. Mungu, naomba mtulie kidogo, kuna jambo muhimu linaendelea lingine. Tulieni kidogo, mtulie kidogo, jambo lingine muhimu linaendelea. Tutaendelea na mikutano yetu na muendelee kutulia hapa mpaka tunapoambiwa kwamba sasa tunaweza kutoka. Mungu aweze kuwabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hakika tunaendelea kubarikiwa sana na mikutano hii, lakini leo jambo kubwa na la msingi tulilojifunza ni kwamba kumbuka, kila jambo, kila neno, kila wazo, kila tendo litaletwa hukumuni.
Naam.
Chunga uyasemayo, chunga uyawazayo, chunga uyatendayo, kwa maana kila jambo litaletwa hukumuni.
Hukumuni. Lakini kumbuka ya kwamba kuna vitabu vitatu kule juu mbinguni. Kuna kitabu cha uzima wa milele, kitabu cha mauti ya milele, lakini bila kusahau anachoongea Joel kwamba kila jambo linarekodiwa, kuna kitabu cha kumbukumbu. Kwa hivi tuwe makini kwa yale tunayoyasema na tunayoyatenda.
Mungu awabariki sana ambao mnaendelea kutuma taarifa katika kituo hiki kikuu katika ile namba yetu 0620
56 58 37.
Kumbuka unapoendelea kutuma taarifa, ewe ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, tuma, kwa sababu tayari tumeanza kupokea taarifa za watu wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo. Tafadhali, pamoja na kwamba utatuma idadi ya watu ambao wako kituoni, lakini tuma pia watu ambao wanajitoa kwa ajili ya ubatizo.
Ubatizo,
Tunapokea taarifa kutoka Milala. Bwana Meshak Daniel anasema watu zaidi ya 35 wanaendelea kubarikiwa na mikutano hii. Na hiyo iko inatokea, wameweka kituo chao kiko barabarani. Kule 88 Songea wanasema wao wanabarikiwa, lakini Ikoga SDA Madibila, Misuna SDA Singida kule Bariadi, lakini Likarangiro Songea pia Rogers anasema watu 25. Lakini kizuri zaidi ni hapa Misuna SDA wanasema katika kituo chao watu 87 wamekutana hapo na wanaendelea kubarikiwa na mikutano hii. Kama hivyo ambavyo wanaendelea kubarikiwa wengine, tafadhali hapo ulipo ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, alika ndugu, alika jamaa, alika rafiki kwa ajili ya kuendelea kubarikiwa na mikutano hii.
Kutokea kule Nyamongo Mara, Mirimisi Mrwa Mariba anasema ya kwamba watu zaidi ya 40 wanaendelea kutufuatilia, mbarikiwe mahali hapo.
Amen, amen, amen.
Lakini Mgala kule Njombe, Joseph Mungilia anasema wana kijiji wanaendelea kutufuatilia, mbarikiwe hapo kijijini kwa namna ambavyo mnaendelea kutufuatilia.
Amen.
Lakini pia kuna Isese hapa nyumbani Mbeya wanasema kwamba nao wanaendelea kubarikiwa. Endeleeni kutufuatilia na mbarikiwe sana wakati tunaendelea kukaribia nyumbani.
Moja kwa moja kule Dure Moa Lushoto, watu wa Mungu wanasema wao wanaendelea kubarikiwa. Habari nyingine nzuri pia kutoka Gima, Gima kule ni Mwanza Mabatini, watu zaidi ya 50 wanaendelea kufuatilia. Habari nzuri sana kutoka hapa Sanitarium Clinic Gima, hiyo ndio ambako watu wanaendelea kukutana. Sasa kama tumefika mpaka clinic, yaani unakuja kupata huduma yako ya kiafya, kimatibabu, lakini unakutana na neno la Mungu na unabarikiwa. Mungu aendelee kuwabariki hapo. Usangu, Igodivaha, shule ya go hili jina maridhawa sana, inaitwa The Golden Ridge. The Golden Ridge pale Geita, watu wa Mungu wanasema wanaendelea kubarikiwa, bila kuwasahau hao watu kutoka Ibukilo Bariadi. Thomas Lenga anasema watu zaidi ya 100. Tuseme nini kwa ajili ya watu ninyi? Endeleeni kualika watu, endeleeni kuwabariki watu, kwa hakika taji zenu zinawangojea mbinguni.
Naam. Zitang'aa. Naam. Lakini bila kusahau kutokea nyumbani pale Nzovwe, nimepata salamu ya kwamba mnatufuatilia. Mbarikiwe sana mahali hapo ambapo mnatufuatilia. Naam.
Sikuwahi kukuambia kuhusu maeneo fulani pale Mpiji Magoe. Mpiji Magoe kiko kituo kimoja hapa karibu na barabara yetu ya vumbi kushoto hapo. Wao wanasema wana kituo cha nyumbani na wanabarikiwa sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwabariki na kuwabariki na mbarikiwe sana. Tunapoelekea katika miisho ya vipindi hivi, tumekuwa pamoja na kama ambavyo mmeendelea kuwa pamoja nasi, tafadhali endeleeni kuwa pamoja nasi tunapoendelea na safari yetu ya Tumekaribia Nyumbani.
Tumekaribia nyumbani.
Sisi ambao tumekuwa pamoja nanyi hapa kuwaletea matangazo haya moja kwa moja ni huyu dada Evelyn Bigabo almaarufu Pretty na mimi Joel Wanguba.
Evelyn Bigabo. Naam.
Tunawashukuruni sana kwa kutufuatilia na muwe na usiku mwema. Kesho nayo ni siku.
Bye bye.